Zenu, mnaendeleaje? Okay, karibuni tena kwenye chaneli yangu. Kama wewe ni mgeni kwenye chaneli hii, mimi hapa naitwa Grace na chaneli yetu hii inahusika na urembo asilia. Urembo asilia kuanzia ngozi mpaka nywele zetu. Kila kitu hapa kwetu ni natural kwa 100%. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabisa naomba usubscribe ili uweze kupata video zetu zote ambazo tunazitoa kila mara. Maanake ukisubscribe unakuwa umejiunga na familia ya Grace Bimz Naturals na utapata vitu vingi sana kuhusu urembo asilia. Kwa hiyo katika video hii ya leo ungana nami mwanzo mpaka mwisho, kwa sababu nakuja kuelezea changamoto ambayo wengi sana inawapata, hawajui namna gani waweze kuikwepa, hawajui namna gani waweze kuachana nayo. Kwa hiyo angalia mpaka mwisho uweze kusaidika au uweze kumsaidia mwenzie ambaye pia ana tatizo hili. Okay, leo tutaongelea swala zima la mba. Mba imekuwa ni janga kubwa kwenye nywele za watu wengi. Mba ni nini? Mba ni kama infection ambayo inatokea kwenye ngozi ya kichwa chetu. Kuna mba ambazo zinawasha, kuna mba ambazo haziwashi. Inategemea na aina ya ngozi yako inavyopokea ile infection, sawa eh? Lakini pia mba, kuna mba ambazo watu wengine yani ni kama wanasema hizi mba ni za ukoo. Hapana, ni zile mba za muda mrefu ambazo haziponagi. Na kuna mba jingine ambazo zinatokea muda mfupi kutokana na vitu fulani ambavyo unakuwa umefanya mwenyewe kama makosa, sawa eh? Kwa hiyo kuna aina mbili za mba. Mba za allergy, labda umetumia kitu fulani kimekataa, na zile mba ambazo zipogo miaka yako tangu upo mdogo mpaka unakuwa mkubwa unayo hiyo mba, sawa eh? Kwa hiyo ili uweze kujua mengi kuhusu mba, basi endelea kuwa nami kwenye video hii. Okay, kuna sababu mbalimbali za mba. Sababu nyingi ni sisi ambazo tunazifanya wenyewe, tunasababisha wenyewe mba aweze kutokea kwenye ngozi yetu ya kichwa. Lakini mba ina madhara makubwa kwa sababu ngozi ya kichwa, kwa mfano, si ndio hii ngozi ya kichwa, kwa mfano ndio hii hapa, si ndio? Mba wakiota hapa juu, maana yake vile vitundu ambavyo vinapitisha nywele vile vya kwenye ngozi vitakuwa havina uwezo wa kupitisha nywele vizuri sehemu ile. Kwa hiyo uotaji wa nywele pale utakuwa ni dhaifu. Ndio maana inabidi ujitahidi sana uweze kutibu mba wako kwa haraka ili nywele zako ziweze kuendelea kukua pia, sawa eh? Na mba inasababishwa na vitu mbalimbali. Cha kwanza kabisa ni ukavu wa nywele ambao umepitiliza. Nywele inapozidi kuwa kavu, wewe unapaka tu mafuta kwenye nywele lakini kwenye ngozi ya kichwa upakagi. Ule ukavu unasababisha mba kwa asilimia kama 90 hivi. Unaona eh? Kwa hiyo zingatia sana hilo. Kitu kingine ambacho kinasababisha mba kwenye ngozi yako ya kichwa ni matumizi ya bidhaa ambazo haziendani na nywele zako. Matumizi ya bidhaa ambazo zina viambata ambazo sio vizuri. Matumizi ya bidhaa ambazo zitakupatia infection mbalimbali. Hata kama usipopata mba, utatokea vidude dude, vipele vipele nini. Kwa hiyo bidhaa pia zinachangia uweze kupata mba kwenye ngozi yako ya kichwa. Okay, vitu vingine ambavyo vinasababisha mba ni kukaa na nywele muda mrefu bila kuosha. Unakaa na nywele yani muda mrefu, ule mgandiano wa mafuta, mgandiano wa vumbi, unatumia mafuta haya ambayo sio salama, kesho haya ambayo sio salama, ukijumlisha pamoja lazima upate ile infection. Lazima upate infection kwenye ngozi yako ya kichwa. Lakini mba za hivyo huwa ni rahisi kupona, tofauti na mtu ambaye ana mba ambayo yupo nayo miaka mingi ambayo imeshakuwa sugu kwenye ngozi yake ya kichwa. Kwa hiyo ili uweze kujiepusha na mba, lazima uzingatie yafuatayo. Hapa naongelea wale watu ambao hawana mba, waweze kuzingatia yafuatayo. Baada ya hapo ndaongelea mtu ambaye ana mba afanye nini ili mba ziweze kuisha. Sawa? Okay, ili uweze kujiepusha na mba, cha kwanza kabisa hakikisha ngozi yako ya kichwa sio kavu. Sawa eh? Hakikisha unazingatia kuweka unyevu kwenye ngozi yako ya kichwa kwa kutumia mafuta ya maji ambayo ni mepesi. Sawa eh? Usipake mafuta yote yale mazito wala ya mgando kwenye ngozi yako ya kichwa, kwa sababu sio mazuri. Yataganda pia kwenye ngozi yako ya kichwa na kusababisha infection zingine ziendelee kutokea. Sawa eh? Kwa mfano, hata mafuta ya castor oil, mafuta ya castor oil yana uzito ambao hautakiwi kwenye ngozi yako ya kichwa. Ndio maana wengi sana ambao wanatumia castor oil kwenye ngozi ya kichwa yanakuja kuletea matatizo mbalimbali. Unawashwa sana, wengine mpaka wanatokewa mba. Mafuta ya castor oil ni muhimu sana kwenye swala zima la ukuaji wa nywele, lakini sio muhimu kwenye ngozi ya kichwa chako. Kwa hiyo usitumie kabisa castor oil kwenye ngozi ya kichwa chako mpendwa. Tumia castor oil kwenye nywele pekee. Mafuta mepesi tu, mepesi tu. Kwa mfano sisi hapa tuna mafuta yetu haya hapa mepesi, mafuta ya scalp oil. Haya mafuta yameitwa scalp kwa sababu ngozi ya kichwa kwa Kiingereza inaitwa scalp. Scalp ni ngozi ya kichwa, ndio maana mafuta haya yametengenezwa maalum Unaona? Kwa ajili ya ngozi ya kichwa. Yana virutubisho vyote muhimu ambavyo vinasaidia ngozi yako ya kichwa iweze kupambana na bakteria, iweze kupambana na mba, nywele ziweze kuota vizuri, ngozi iweze kuwa na afya muda wote. Kwa hiyo acha kabisa matumizi ya mafuta mazito kwenye ngozi yako ya kichwa. Na hakikisha ngozi yako ya kichwa ni nyevu, ina unyevu wa mafuta at least mara kwa mara. Kama unataka unapaka kila siku mafuta hata kidogo kwenye ngozi ya kichwa au kila baada ya siku mbili, at least itakuwa ni inatia unafuu na inapunguza ukavu kwenye ngozi ya kichwa ambao itapunguza pia uwezekano wa wewe kupata mba. Kutumia mafuta pekee yake hakutoshi, lakini pia unatakiwa uhakikishe ngozi yako ya kichwa sio chafu, my dear. Uchafu utasababisha allergy mbalimbali. Ni kama tu ngozi ya mwili. Kwa mfano mtu ambaye haogi labda hata siku 5, 6, 7 mfululizo, lazima ngozi yako itaanza kupata vi infection fulani, vi allergy ambavyo havieleweki. Sasa wewe ngozi yako ya kichwa inakaa na mgandiano wa mafuta mbalimbali ambayo unayapaka, mgandiano wa vitu mbalimbali, vumbi, jasho kwa mwezi mzima na nusu, unategemea usipate mba? Lazima utapata mba. Sawa? Kwa hiyo kama unasumbuliwa na mba au unataka ujiepushe na mba, osha nywele zako at least mara mbili kwa mwezi. Ukishindwa mara mbili, basi kila mwezi hakikisha nywele yako imeoshwa. Na nywele inapooshwa, sio tu ioshwe nywele. Hakikisha ngozi ya kichwa inasuguliwa vizuri. Unaona? Ngozi ya kichwa ndio kila kitu, isuguliwe iwe safi. Vingine vyote ndivyo vitaendelea. Nywele zitafuata, ngozi ya kichwa kwanza, ndipo nywele ioshwe. Sawa? Kwa hiyo usafi wa ngozi ya kichwa ni muhimu sana kwenye swala zima la kuzuia mba kwenye nywele zako. Okay, kitu kingine ni matumizi ya bidhaa ambazo sio salama kwa nywele zako. Hakikisha bidhaa ambazo unazitumia ni rafiki kwa nywele na ngozi ya kichwa chako. Ukitumia bidhaa ambazo zina viambata vibaya kwenye ngozi ya kichwa chako, lazima itakuletea matatizo ya ukavu wa ngozi ambao umepitiliza. Kwa mfano, unatumia shampoo ambazo zina sulfur, unatumia conditioner ambazo zina alcohol, unatumia bidhaa ambazo ni mbaya kwenye nywele zako, zinaenda kunyonya unyevu, yaani zinanyonya ule unyevu wa mafuta ya asili yaliyopo kwenye ngozi. Unajua ngozi ya binadamu ina mafuta ya asili ambayo hayatakiwi kutoka, lakini kutokana na bidhaa fulani ambayo unaitumia inasababisha mpaka ile mafuta ya asili yatoke yote. Unaona? Na kisha toka ile mafuta ya asili, matokeo yake ndio hiyo ngozi kukakamaa na kupata mba na au infection zingine zote zile. Kwa hiyo guys, hizi bidhaa za Natural Hair mnasema zina gharama. Ni kweli zina gharama, lakini matokeo yake ni makubwa mno. Utasahau kabisa matatizo ambayo yanakutokea. Sisi tuna bidhaa zote kama mnavyoona, hizi hapa ni baadhi tu ya bidhaa zetu, na tunatuma mikoa yote Tanzania nzima kwa namba za simu ambazo zinapita hapo. Utatupata Instagram, lakini pia kupitia ukurasa wetu wa Instagram wa Grace Bimz Products utatupata. I mean, hiyo namba ya simu ni ya WhatsApp, sawa? Kwa hiyo tumia bidhaa bora uweze kuachana na tatizo la mba. Sasa tuende tukamwangalie mtu ambaye tayari ana mba. Je, afanye nini? Okay, kama una shida ya mba, mba wameshakupata tayari, unawaza kufanya nini iweze kuwatoa? Cha kwanza, hakikisha unaosha nywele zako kila baada ya wiki mbili. Oshea shampoo ambazo ni asili, ambazo hazina kemikali yoyote ile. Tumia shampoo hii ya African Black Soap kama shampoo ambayo nimeielezea sana. African Black Soap ni shampoo nzuri kwa sababu inatakasa uchafu wote kwenye nywele zako na kwenye ngozi ya kichwa, lakini inaacha mafuta yako yale ya asili, inashambua nywele, nywele zinakuwa laini, hazikakamai, lakini pia ina antibacteria. Hii antibacteria ndiyo itakayoenda kusababisha zile mba ambazo zipo kwenye nywele zako ziweze kuisha. Kwa hiyo unapokuwa unaosha hii shampoo ya Black Soap, sugua vizuri nywele zako za ngozi yako ya kichwa kwa umakini zaidi, sugua haswa. Kisha lile povu lake liache kwenye ngozi ya kichwa kama hata dakika 5 hivi 4 zinatosha. Baada ya hapo ndipo usuuze uendelee na hatua nyingine. Kwa hiyo kila baada ya wiki 2 osha nywele yako kwa kutumia hii Black Soap shampoo, ndipo hatua zingine ziendelee. Okay, ukishosha nywele zako sasa, acha kutumia mafuta mazito kwenye nywele zako au kwenye ngozi ya kichwa. Tumia mafuta mepesi kwenye ngozi ya kichwa. Sawa my dear? Usitumie mafuta ya mgando kabisa kama una nywele natural, sawa eh? Mafuta mepesi. Kwa mfano sisi hapa tuna mafuta mepesi kama nilivyoelezea mwanzo. Haya hapa scalp oil kwa ajili ya ngozi ya kichwa, ni maalum zaidi kwa ajili ya ngozi ya kichwa. Lakini pia tuna mafuta mengine ambayo ni haya hapa ya Herbal. Herbal ni mafuta ambayo yametengenezwa kwa mimea kama vile 9, 10 na mafuta mbalimbali ambayo yamechanganywa kwa pamoja ili yaweze kupambania afya ya nywele zako. Mafuta haya ni bora sana, ambayo tutumia mafuta haya hata kama nywele hazioti, mba, matatizo yote utasahau my dear. Utasahau kabisa kabisa kutokana na ubora wa mafuta haya. Kwa hiyo unatakiwa kutumia mafuta ambayo ni mepesi kwenye ngozi yako ya kichwa, na usikubali ngozi ya kichwa iwe kavu. Hizo wiki 2 ambazo umekuwa umeosha nywele zako, Ndani ya hizo wiki 2 paka mafuta hata kidogo, lakini cha msingi ni kila siku utumie mafuta yako. Sawa eh? Okay, kingine tena ambacho ni cha kuzingatia, kama tayari una mba kwenye ngozi yako, unatakiwa pia utumie vifuatavyo. Baada ya kuosha, nimesema unaosha kila baada ya wiki 2, na unaosha kutumia black soap shampoo kwa sababu ina antibacteria, sawa eh? Ukishaosha black soap shampoo, chukua maji ya limao, kamulia limao kama vile vijiko 2, kisha chukua tangawizi kwa mvulia mbe kwenye maji ya limao, alafu uache kama vile lisali moja tangawizi na limao vijumuike pamoja. Baada ya hapo chuja vizuri, kamua vizuri, weke pembeni. Itakuwa vile vijiko 3 au 4. Kisha kata mistari midogo midogo, hakikisha mchanganyiko wa maji na limao yanaenda moja kwa moja kwenye ngozi ya kichwa na sio kwenye nywele. Kwa hiyo pitisha direct kwenye ngozi ya kichwa chako yale maji yako, kwa sababu yana asidi ambayo inaenda kupambana na ngozi ya kichwa chako na kuua ile mba. Lakini kwa mtu ambaye hauna mba, usitumie kabisa hiyo kitu. Hiyo kitu kwa ajili ya watu wenye mba pekee, sawa eh? Tangawizi na limao sio salama kwa nywele zako. Japo wengine wanafundisha sijui weke steam ya tangawizi, my dear, don't. Vina asidi kali ambazo zinakakamaza nywele, vinaua mafuta ya asili kwenye nywele zako. Hatimaye sasa nywele zitakuwa ngumu, zitakamaa katika ovyo. Lakini ni tiba nzuri sana kwa ajili ya mba ngozi ya kichwa. Kwa hiyo ukishaosha nywele, suuza, paka mchanganyiko kwenye ngozi ya kichwa moja kwa moja, kisha vaa kofia kama hii ya satini nzito, kaa nayo hata dakika 40, kisha suuza na maji mengi ambayo hautatumia tena shampoo, ni maji peke yake. Ndipo upake mafuta haya mepesi ya kwenye ngozi ya kichwa na uendelee na hatua zingine za kupaka condition na vitu vingine, sawa eh? Hakika ndani ya miezi 2 kama mba zako hazijapungua, basi zitakuwa zimeisha kabisa, sawa eh? Okay, basi naamini umependa video hii, naamini utakuwa umefurahia pia. Usisite kumuonesha mwenzio ambao ana matatizo ya mba aweze kujifunza pia. Mba wanakera, wanakera kweli kweli, aweze kujifunza pia. Na pia kama mwenyewe umependa basi like, lakini sio tu kulike, kama bado hujasubscribe kabisa channel yetu, basi subscribe channel yetu iweze kukua, iweze kuwafikia wengi zaidi, tuweze kutengeneza community ya watu ambao tunapenda urembo asilia. Urembo asilia hauna madhara my dear. Sawa, utapata matokeo kwa muda mrefu. Unajua tofauti ya sisi ambao tunatumia urembo asili na wale ambao wanatumia urembo wa artificial, kuna tofauti mbili tu. Wale wanapata urembo kwa haraka, ila madhara yake yanakuja pia kwa haraka, na yale madhara kuyatoa inachukua muda mrefu sana kutoka, mengine huwa hayatoki. Sisi hapa sasa ambao tunatumia vitu vya asili tunapata urembo kwa muda mrefu, ukatumia bidhaa hata miezi 2 3 ndio ukaanza kupata urembo eh. Lakini ukishaupata urembo wako umeupata, na madhara mara nyingi ni hakuna. Unaona eh? Hiyo ndio tofauti mbili ambazo zipo kati yetu. Kwa hiyo tusiendekeze kemikali mbaya kwenye ngozi yetu au kwenye nywele zetu. Tujipende kiasili. Matokeo ukishayapata, umeyapata, hayatopotea. Utapata ngozi nzuri kama mnavyoona, utapata nywele nzuri, utakuwa na kirangi kizuri. Na msijali, bidhaa za uso zitakuja nzuri sana za Grace Bimz Naturals ambazo ni za asili, lakini matokeo yake ni ya maajabu. Sawa eh? Nawapenda sana, nawatakieni siku njema. Bye. Mpaka siku nyingine.